Mimi na mambo machache sana kwa sababu nimeambiwa nisalimie. Moja, nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema, ambaye ametupa nafasi na fursa ya kukutana hapa leo. Pili, nimshukuru Rais wetu Magufuli ambaye kupitia yeye sisi sote tumefanya kazi ya kampeni imekuwa nyepesi nchi nzima. Magufuli oye! Maana maeneo mengi tulikuwa tunapita tunamtaja yeye, tunaeleweka zaidi. Kweli si kweli? Lakini nikushukuru wewe mjumbe wetu wa NEC. Nikushukuru wewe kwa namna mbili au tatu. Moja, kwa kazi kubwa uliofanya kwetu sisi kama Mufindi Kusini. Wewe ndiye uliyefanya uzinduzi wa kampeni kwenye jimbo letu. Kwa kweli ulitupa hamasa kubwa, na kupitia hotuba yako watu wetu pia walituelewa na wakatupa kura za kishindo. Lakini pia ndugu zangu, kwa taarifa, mjumbe wetu wa halmashauri kuu hakuaminika hapa tu. Alipewa kazi na kamati kuu ya CCM ya kulea mikoa karibia 4 au 5. Hii ni heshima kubwa sana kwetu. Kwa kweli tunakushukuru sana. Mwisho lakini sio kwa muhimu, nishukuru viongozi wenzangu wote kwenye ngazi ya wilaya, lakini kipekee zaidi wananchi na viongozi wa jimbo la Mufindi Kusini. Mshikamano na umoja ulioonyeshwa katika uchaguzi wa mwaka huu kwa kweli wa kihistoria. Kama unavyofahamu, walimchagua Rais Magufuli kwa zaidi ya asilimia 96 na walimchagua pia mbunge kwa zaidi ya asilimia kama 97 hivi. Hili halijawahi kutokea. Tunashukuru. Wito na ombi letu kwako, kwa sababu uko hapa. Moja, wewe unapata nafasi ya kwenda kwenye vikao vya halmashauri kuu ya taifa, unazungumza na wakubwa. Sisi tunakwenda bungeni, tutapata nafasi ya kusema. Mheshimiwa Naibu Waziri atapata fursa kwenda kwenye vikao vya baraza, atasema. Tunakuomba sana, imani ambayo wana Mufindi Kusini na Mufindi kwa ujumla wameionyesha katika uchaguzi wa mwaka huu, tukailinde kwa kufanya kazi kubwa na kutatua kero ambazo zipo, ikiwemo kero zetu kuu za barabara yetu ya Mafinga mpaka Mgololo, Mtwango mpaka Nyololo, pamoja na maji. Sisi ahadi yetu kwako, tumejipanga. Tuliyosema wakati wa kampeni tunarejea sasa na tutakwenda kwenye vitendo. Tumejipanga kufanya kazi kubwa nzuri ya heshima, na hakika hatutakuangusha wewe na chama chetu. Mungu akubariki sana.